Odo, nadhani umesahau kama mimi ndio chifu wa himaya hii ya nyumbani tu. Kwa nini unakaidi wito wangu?
Chifu, siwezi kuwa mke wako na haiwezi tokea ukiwa kama chifu. Utakuwa mfano wa kuigwa kweli?
Hauwezi kunipangia Odo. Mimi ndio chifu wa himaya hii. Mimi ndio chifu Lumuliko. Ninaweza kuamua chochote kile ninachokitaka kwenye himaya yangu. Labda usichokijua, tulikutoa hapa uende ukasome ili uje kuwa mke bora wa chifu, na sio utuletee habari yako ya masomo ya huko ukaja kutuona kama sisi ni vikaragosi kwenye himaya hii. Tulikuwa tuna lengo na nia kubwa, wewe uje kuwa mke wangu wa tatu, na kama utagoma, narudia tena, labda mimi sio chifu wa himaya hii, Chifu Lumuliko, chifu wa himaya hii, narudia tena, chifu wa himaya ya nyumbani tu, Nene Ndilonga Nene, lazima uwe mke wangu.
Yaani nakaa najiuliza ni nani aliyekutawaza wewe kuwa chifu? Si walaumu mababu, ila nahisi hawakuchunguza kwa umakini.
Ah! Odo, usinikere. Huwezi ukaongea hivyo, huwezi ukaongea kwangu hivyo. Odo, mbona unajisaulisha sana? Unataka useme haujui uwepo wa chifu wa himaya hii ya nyumbani tu, mpaka unadiriki kuongea maneno machafu na lugha mbovu. Ukasema kwamba mababu zangu walikosea kunipa mimi uchifu wa nyumbani tu. Himaya hii ya nyumbani tu nilipewa na wazee, walikaa wakaona mimi nafaa. Wewe leo uje una kiburi cha kuniambia maneno mabovu ya namna hii. Odo, lazima uwe mke wangu.
Walikuona unafaa, lakini hawakujua kama una tabia chafu kama hizi. Mimi ni mwanamke, nahitaji kusikilizwa.
Odo, toka enzi za mababu zetu mwanamke alikuwa hana haki ya kuongea mbele ya mwanamume. Mimi nimetumia heshima zangu kwa sababu Odo, mimi nakupenda na mimi ndio niliyoamsha wewe uende ukasome huko ili urudi kuwa mke wangu na sio vinginevyo. Ningeamua kukuua Odo, ningekuua mapema, ningekufyeka mapema sana, tofauti na unavyofikiria. Nakupa nafasi Odo, nakupa nafasi ya mwisho.
Chifu Lumuliko, haiwezi tokea na haitokaa kutokea. Bora nife, lakini sio kuwa mke wa wewe.
Narudia tena Odo, labda mimi sio Chifu Lumuliko. Ninachotaka kutoka kwako ni wewe kukubaliana kwamba chifu, sasa mimi nakuwa mke wako na sio vingine, na sio vingine Odo. Utafia kwenye huo mti na sitakugusa kwa mkono wangu. Odo,
Nisikilize chifu, mimi nitakufa ndio. Unahisi wewe utaishi hai siku zote? Kulikuwa kuna mababu na mababu wapo mpaka leo. Hata usingekuwa chifu, siwezi kuwa na mwanamume mwenye roho mbaya kama wewe.
Nakusikiliza mke wangu.
Utafanya hivi hadi lini? Huoni kama jamii inakushangaa?
Mke wangu, labda nikuulize jambo. Mimi na wewe tumeishi tuna mwaka wangapi sasa?
Kama miaka 10 mama.
Je, ulishawahi kunipa mtoto ambaye unahisi ndio atashika hiki kiti?
Hapana.
Sasa basi, huyo mke wa pili naye amenipa mtoto mimi? Sasa kama hajanipa mtoto, himaya hii ya nyumbani tu, nani atakayelisi hiki kiti changu? Na kama unavyojua mke wangu, himaya yetu hii ya nyumbani tu, ukoo wetu peke yetu sisi ndio tunaomiliki na ndio tunaoongoza himaya hii. Hakuna ukoo wowote wala sijui mtoto wa shangazi au mtoto wa binamu. Ni sisi kama sisi ndio tunamiliki hii ardhi. Hivyo ni lazima nipate mtoto ili nitakapoondoka kwenye himaya hii awe mlisi wangu.
Huoni kwamba toka umeoa mke wa pili umeshakaa miaka 3 hata mtoto hamna? Sasa kwa nini usisubiri tu wakati wa Bwana ufike, Mungu akupe mtoto?
Mke wangu, kuna wakati inabidi ufanye jambo gumu sana ili kufanikisha mambo yako yaende. Kama utasema unaiangalia jamii, unaangalia kitu kimoja ambacho hakikuletei matunda, utakuwa unachelewa sana. Nisaidie kumpata Odo, mshawishi Odo awe mke wangu watatu ili tupate mlisi, kwa sababu mke wangu, miaka 10 tumeishi mimi na wewe, nimewahi kukutenga, kukutoa? Kwa sababu nina busara, ninajua ni kiongozi. Kama nikisema nikutenga, hiyo himaya inayonisema vibaya leo, na hiyo hiyo ndio itakayoninyoshea na kunitoa kwenye madaraka. Hivyo mke wangu, nisaidie kumpata Odo, namtaka Odo.
Nataka awe mke wa tatu.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Basi hilo ndio jambo zuri. Ushirikiano ni kila kitu mke wangu. Umenielewa?
Nakuelewa mume wangu.
Sawa sawa.
Kamwene.
Kamwene.
Mke mkubwa kaniagiza nimletee chakula huyu binti.
Mlishe.
Sitaki chakula chako. Nakuonea huruma sana dada. Lakini muda mwingine inabidi ukubali tu ili mambo mengine yaendelee. Huyu chifu ni mbaya kuliko unavyofahamu wewe. Mkubalie tu dada. Lakini kwa saizi kula kwanza.
Kama hataki kula, nipe mimi nile, kwa sababu ninamlinda na kazi ya kumlinda ni nzito sana, inahitaji kula.
Unaweza kula tu. Dada, jitahidi basi kula.
Tatizo mpo kwenye kiza kizito.
Achana naye. Wewe kula dada.
Tatizo mmejawa na woga sana. Ndio maana mnaendeshwa hivi.
Lakini kunguru mwoga ni lazima afiche mbawa zake ili ajilinde. Bila hivyo dada huwezi kufika popote. Nakuhurumia sana. Lakini sina msaada na wewe. Zaidi tu kukuletea hiki chakula. Hata hivyo nimekuja kwa kificho sana. Kula dada, nakuomba.
Mpe haraka haraka, maana ni muda wa chifu kurudi.
Roho mbaya Isamilo. Kula. Hii dada, si utaisha kweli kwa hali hii.
Inatosha.
Sawa dada, kama unakataa, mimi naondoka.
Nawaonea huruma sana. Kwa sababu mpo kwenye kiza kizito ambacho hata nyinyi hamtambui.
Hisi muda utakuwa umeisha. Hapo ni muda wa chifu kurudi. Kwa hiyo hapo unaweza ukaenda.
Dachi, nimekuja hapa nina shida moja tu.
Naam.
Nahitaji unitafutie dawa ya kuweza mimi kubeba ujauzito wa chifu. Kwa maana ili nizae mtoto wa kiume ambaye anaweza akaja kuwa nani? Kuwa chifu wa himaya hii. Ama wa kike ambaye ataweza kuja kumiliki kuwa malkia wa himaya hii.
Sawa, swali lako, jambo lako nimesikia, lakini kwa bahati mbaya ndugu yangu, mimi sina zile dawa ambazo zinaweza kumsaidia mwanamke kupata mimba. Mimi nina dawa zile ambazo zinatoa mimba tu basi.
Unadanganya. Inakuwaje unajua kubomoa afu kujenga hujui?
Huo ndio ukweli ambao ninakwambia. Sina dawa ambazo zinamsaidia mwanamke kupata mimba. Sina dawa za uzazi kwa wanawake, ila tu nina dawa zile ambazo zinatoa mimba basi. Lakini jambo jingine ambalo nataka nikwambie ni kwamba kama ni issue ya uzazi, jaribu kuzungumza na mmeo, mkae chini mzungumze, kwa sababu unaweza kuona shida, wewe unaweza kuona unatafuta dawa kupata mimba, kumbe shida ipo kwa mume wako. Kwa hiyo jambo linatakiwa mkae wote pamoja, mlizungumze wote kwa pamoja.
Sikiliza Mudachi. Kama hilo la kwanza limeshindikana, basi la pili nahitaji kubeba mimba yako wewe.
Mimba yangu mimi?
Ndiyo, unashangaa nini?
Haiwezekani. Hivi unajielewa kitu ambacho nakizungumza? Hivi unamfahamu chief? Chief ni mtu mkubwa kwenye hichi kijiji, Kwenye hii himaya watu wote wanamheshimu, wanamuogopa, wanamtetemekea. Mimi nikupatie wewe mimba? Unajua mimi nitakuwa katika hali gani ndugu yangu?
Kwa nini unataka kuniingiza katika matatizo hivi?
Sikiliza. Mimi nahitaji hii iwe siri kati yangu mimi na wewe.
No, hapana, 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 hapana kabisa Wandema, hapana kabisa, haiwezekani. Sana hilo wazo ondoa kabisa kichwani mwako. Hamna siri kabisa kwenye dunia.
Sikiliza Mudachu. Nitakaporudi sitarudi na maneno haya ninayorudi nayo. Endapo utakuwa hujanitimizia hivi vitu viwili. Moja, kunitafutia dawa mimi kubeba mimba ya chief. Mbili, kunipa wewe mimba. Nimemaliza.
Naam. Nimekuita hapa pembeni kwa makusudi. Nataka mumtoe Odo pale tulipomfunga, alafu mkamweke sehemu salama zaidi. Kwa sababu leo nazungumza na wake zangu wote. Nitakupa maelekezo ukishamaliza hiki kikao na familia, sawa?
Sawa chifu, nimekuelewa.
Kwa hiyo kisha unamtoa pale, mnamweka sehemu salama ambapo hamna mtu yeyote atakayeenda kumtoa. Pia nahitaji awekewe ulinzi, asimzuru mtu yeyote. Unipata?
Sawa chifu, nimekupata.
Hakikisha unatekeleza hilo jambo kwa haraka sana.
Nimekuelewa chifu.
Na sitaki mtu yeyote amfanyie kitu kibaya. Kumbuka yule ni mke wangu pia. Unielewa?
Nimekuelewa chifu.
Haya. Huwa na vitu.
Samahani Mbwiga, nataka kuongea na wewe.
Ongea.
Yule aliyoshikwa ni shangazi yangu, kwa nahitaji msaada wako.
Msaada gani huo unahitaji kwangu?
Nahitaji umfungue shangazi yangu kwa chifu.
Hiyo sidhani kama itawezekana. Kwa sababu pale tupo walinzi wawili tu. Na tulishakula kiapo kwa chifu. Hivyo nikionekana mimi nimemfungulia nitauawa.
Hapana Mbwiga, nakuomba, na lile ombi lako uliloniomba nitakukubalia Mbwiga.
Hapana Luwala, sidhani kama lile ombi lako ni zuri kuliko uhai wangu.
Hapana Mbwiga, nakuomba.
Basi sawa, mimi nitakupa jibu baadaye.
Haya sawa Mbwiga, asante.
Haya basi ngoja niende kwa sababu sikuaga kule. Haya.
Wake zangu, nimeita hapa kwa lengo moja tu. Kwanza, kumtambulisha huyu, nimeamua kumrudisha. Tunaelewana? Lakini pamoja na kumrudisha, yeye ndio aliyosababisha mpaka mlinzi wangu nikamchinja kama kuku. Alidiriki kutembea na mlinzi wangu. Kwa kuwa mimi ni chifu, nimeamua kumrudisha kwenye himaya hii kama mke wangu tena. Hilo lazima mlipokee na lazima mlikubali, kwa sababu mimi ndio mwenye maamuzi ya mwisho. Sawa?
Sawa. Unamaanisha ushamsamehe?
Kusamehe ni jukumu langu. Mimi kama chifu lazima nionyeshe roho ya upendo na huruma kwa mtu aliyokiri mwenyewe. Kama yeye mwenyewe ameamua kukiri, haina haja ya kuendelea kumnyanyasa na kumbabaisha au kumzubaisha. Yeye mwenyewe ameshakiri makosa yake, Nimemrudisha, mtakuwa naye
Sawa, tunakuelewa.
vizuri. Narudia tena, sitataka upuuzi huu ujirudie tena kwenye himaya yangu, hasa wewe. Endapo jambo hili litajirudia kama alilofanya huyo hapo bi mdogo, kuinaruka ni mpaka ndipige mpulike.
Kweli
Jambo la nne, yule binti nataka nimuongeze awe mtu wa nne. Wewe huo mdomo wako sihitaji, maana una kielele sana wewe. Naongeza mke wa nne kwa sababu maalum, nataka kupata mtoto kutoka kwa binti niliyomsomesha mwenyewe, na kwa sababu ni msomi, basi ataniletea mtoto ambaye yuko bora na mdomo.
Lakini mume wangu,
Sitaki kusikia kelele zako hapa, maana nakufahamu ni mtu wa kupayuka sana wewe. Ataniletea mtoto aliyo bora, kwa maana atakuwa ametoka kwa msomi, na nitaandaa sherehe kubwa sana endapo yule binti atakuwa amekubaliana na mimi. Nimemtuma bibi mkubwa kwa ajili ya kuongea naye
Ni bora tu mume wangu, maana yule binti anateseka.
vizuri, na ndio maana nimekurudisha kwenye himaya yangu, kwa sababu huwa una mawazo mazuri.
Ninaungana naye kwenye kila jambo mume wangu. Nikupinge tena kwa nini?
Vizuri sana. Hivyo endapo binti yule atakuwa tayari, na naamini atakuwa tayari kuwa na mimi, tutaandaa sherehe kubwa sana ambayo huwa tunaiandaa kila mwaka. Zitapigwa ngoma hapa na ataangushwa ng'ombe ikiwezekana. Sawa?
Sawa mume wangu.
Sawa.
Nashukuru kwa sababu tupo pamoja. Nimewaita kwa sababu ya hilo na nimewaita sababu ya kuonya tabia mbovu zinazoendelea kwenye himaya yangu. Endapo nitakuja kugundua kuna mtu tena ananisaliti, nyamaza kimya tena. Sitaua tena mlinzi peke yake, au sitaua huyo mwanaume anaokuwa ananiibia ndoa yangu. Nafyeka wote, binti pamoja na huyo anaoniibia mali zangu. Mnaweza mkaondoka, ila huyu atabaki hapa na mazungumzo naye.
Sawa mume wangu.
Nakusikiliza mume wangu.
Vizuri. Nimekubakiza hapa peke yako kwa makusudi maalum. Kitu cha kwanza, nimekusamehe makosa yako yote, ila sitataka tena urudie makosa.
Aku mume wangu, mimi wala sirudii tena, nimekoma.
Nafikiri tumeelewana. Jambo jingine, nimewatoa hawa tena kwa makusudi maalum ili nikae mimi na wewe. Sikupi siku moja ya kulala kwako, nakupa wiki nzima. Umenielewa eh?
Nimekuelewa mume wangu.
Una makosa lakini wewe bado una joto ambalo nalihitaji mimi. Wale wenzako umri umeshawatupa mkono. Hivyo nakupa hii nafasi ukae ukijua kwamba nakupenda zaidi kuliko wenzako.
Asante sana.
Umenisikia eh?
Ndio.
Leo nahitaji kula nyama ya porini.
Haya, usiwaze. Ila tu.
Sasa ukaniandalie maji ya kuoga, alafu na kile kibuyu changu hakikisha kinajaa pombe.
Asante kipenzi.
Haya mke wangu. Mimi ndio Chifu Lumuliko.
Bwiga Kamwene.
Kamwene,
Sasa bwana, huu mguu nilikuwa naelekea kwa shambani, lakini kwa kuwa nimeonana na wewe, kwenye ukabidhi huu mzigo. Hii dawa bwana, nimeiandaa kwa ajili ya mke wa chifu. Mke wa chifu nilionana naye, alinielekeza kwamba anahitaji dawa ya uzazi. Sasa mimi sina utaalamu sana wa dawa za uzazi, lakini hiyo huwa inasaidia kusafisha njia za uzazi na anaweza akapata mimba. Kwa hiyo bwana, naomba nikupatie wewe umpelekee.
kama alikuomba wewe, Umtafutie dawa. Kwa nini unanipa mimi niende nikampe dawa? Kwa nini usingeenda mwenyewe uende ukampe hiyo dawa?
Sababu ni kwamba mke wake anataka atumie dawa pasipo mume wake kujua. Sasa wewe kwa kuwa ni mlinzi na uko nao karibu muda mwingi, ilikuwa ni rahisi sana wewe kwenda kumpatia.
Hapana. Na ni nani kati ya hao wake wa chifu?
Ni Wandema, ni mke wa pili wa chifu, anahitaji.
Sawa. Hii dawa wewe umesema ni ya uzazi.
Ndio.
Sawa, naweza nikaichukua hii dawa nikampelekea. Je, akipata shida haitaonekana wewe uliochuma dawa, itaonekana mimi niliyopeleka dawa ndio nimeleta matatizo. Kwa hiyo mimi ninaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Siwezi. Kwa sababu hii dawa inaweza kaniweka mimi kwenye matatizo. Sio kwa ubaya. Ila ndio hivyo kwamba naweza nikapata shida. Na wewe umesema sio mtaalamu sana kwenye hizi dawa. Ila una kama
nazifahamu kwa uchache. Ndio.
Hapana. Utaenda kumpa mwenyewe. Unaweza ukabahatika ukakutana naye utampa.
Basi sawa, Bwana Mbwiga, haina shida.
Haya. Nashukuru.
Sawa, nashukuru.
Malkia, sikutegemea ujio wako leo.
Ni kweli, ni chifu kanituma.
Lakini sisi hatuna taarifa kuhusu chifu.
Ni kweli chifu kanituma je niongee na Mfinga.
Sawa. Hatuna budi kukuruhusu. Unaweza kuongea naye.
Asante. Odo, mimi ndio mke mkubwa wa chifu. Chifu amenituma kwako. Naomba umkubalie kwa mke wake.
Nilijua umekuja hapa kunisaidia. Kumbe na wewe umekuja kunikandamiza.
Hapana, nakuonea huruma, utateseka hivi mpaka lini? Kwa sababu hata ukiendelea kukataa bado utaendelea kuteseka. Ukimkubalia hauwezi kupata mateso kama unayoyapata kwa sasa.
Nitakaa kwenye kisa kizito hivyo mpaka lini? Muda unabadilika na nyakati zinabadilika.
Ni kweli tuko kwenye himaya yake, eh? Na sisi sote tunawaza kwamba atatokea wapi ambaye atakuja kutukomboa.
Lakini wakati unabadilika. Wewe umeshakaa na chifu kwa miaka mingi sana. Kwa nini usiwe mshauri wake wa pekee kumfanya abadilishe hizi mila ambazo ameziweka yeye?
Ni kweli tunashindwa kwa sababu tayari ni kijiji ambacho kimeshatawaliwa na kimeshakuwa na dhama hizi ambazo hatuwezi kuzitengua pasipokuwa na mtu ambaye ana elimu. Kwa habari nilizozisikia Odo, mbona wewe ni msomi? Utaitumia elimu hiyo pia kukomboa kijiji hiki.
Kinachotakiwa ni wewe kunisaidia mimi kuondokana na hii hali na sio kunifanya niwe mke wa chifu tena.
Kiukweli nakuhurumia sana na natamani iwe hivyo, lakini pia haitowezekana. Tuko chini ya himaya hii ambayo ina mikakati yake na miundombinu yake ambayo ni migumu, hatuwezi kujitoa katika hili, na ndio maana nakuhurumia kama mwanamke mwenzio. Kubali ili unaweza kutusaidia baadaye.
Saizi hatuendi kwa matambiko, hatuendi kwa mila za mababu, ila tunaenda kwa sheria. Sheria hairuhusu haya kuwepo, wala hairuhusu mwanamke kuolewa na mwanaume asiyempenda.
Ni kweli Odo, unachosema uko sahihi. Hata hao wenzio wote niliowapokea sio kwamba wao walitaka, ni walilazimishwa kama ambavyo unalazimishwa wewe. Lakini nakuahidi ukikubali, mimi niko tayari kukupokea.
Sasa nakwambiaje? Na umfikishie taarifa chifu, mimi sipo tayari kuwa mke wake, na mimi ndo nitakayebadilisha mapinduzi haya ya himaya hii.
Sawa Odo, kama unaamua kuamua kuwa na msimamo huo, lakini mimi nilikuwa nakuhurumia, naona unateseka. Mimi nipo tayari kukupokea, yaani ukifika, mimi nipo tayari kukupokea na ninakuahidi hautoteseka kabisa.
Kama ndio hicho kilichokuleta, unaweza kwenda na.
Kamwene. Asante. Hivi nimemkuta Wandema?
Hapana, Wandema haishi hapa.
Aha, sawa, basi haina shida. Wandema bwana, nilikuja kumletea hii dawa. Lakini kwa kuwa ni mtu wake wa karibu sana, acha nikuachie wewe dawa ukamkabidhi yeye. Sawa eh? Ukamfikishie. Basi asante. Mimi naenda. Haya, asante, tunaona siku nyingine.
Kamwene.
Kamwene.
Karibu sehemu yako zaidi. Nahisi utakuwa umepewa majibu safi na malkia wetu.
Japo bado hajaniridhisha. Nimeamua kuja kujiridhisha mimi mwenyewe.
Karibu.
Kazi nzuri. Odo, utaendelea kuwa mkaidi mpaka lini? Unataka uendelee kubaki kwenye hicho kisiki mpaka kwenye mauti yako?
Ngoja nikwambie kitu chifu wangu, chifu wa tano wa himaya ya Nyumbanitu. Mimi siwezi kuwa mke wako na haiwezi tokea hiyo.
Sasa ngoja niongee na wewe mara ya mwisho Odo. Leo nimekuja kiurafiki sana. Sitaki kugombana na wewe. Nimegundua nimekuwa katili sana juu yako. Lakini sasa Odo, sina haja hata kuondoa walinzi wangu hapa. Ninaomba niwe mpole kwako. Pia Odo, naomba unielewe. Mimi ni chifu wako. Pia naweza kutumia mabavu yangu, lakini kwa leo siwezi kutumia mabavu yangu. Odo, nataka kuongea na wewe vizuri. Ukiwa na mimi unapungukiwa nini?
Siwezi kuolewa na wewe. Na hata nikiolewa na wewe nitakosa haki zangu za msingi. Mfano, amani, furaha na upendo wa kweli.
Upo kwenye haki yako ya msingi. Nilichoharibu mimi toka mwanzo ni wewe kwenda kukusomesha. Nafikiri hapo tu ndio ulipopata jeuri. Sasa leo nimekaa hapa naongea na wewe kwa uzuri kabisa Odo. Pamoja na elimu yako, mimi nilishakupenda wewe toka ungali mdogo mdogo kabisa kutoka kwa mama yako. Na nilikuwa nimejiwekea nadhiri moyoni mwangu, lazima nije kuwa na wewe Odo. Sasa mimi kama chifu wako leo, Odo, ninaomba uwe na mimi tafadhali. Nikiweka uchifu pembeni, nielewe sasa mimi wewe binti, hata mimi ninastahili kupenda Odo, sio kila wakati nitumie ukatili. Leo na mimi napenda Odo, nataka uwe wa kwangu. Nipe hata masharti yoyote Odo, mimi nitafanya kwa sababu ya wewe mrembo.
Ukweli na umlaumu sana mama yangu aliyetangulia mbele za haki pasi kuniandalia mazingira mazuri. Ni kweli umenipeleka shule, nashukuru kwa sababu umenifanya nijue tofauti kati ya mila na sheria. Sasa hizi zama zimebadilika chifu, tunaishi kisheria, hatuishi kimila. Na kama kweli unataka kuwa na mimi, basi naomba ufuate masharti yangu.
Masharti gani hayo Odo? Mimi nipo tayari kuyafata hayo masharti. Na hata kama ukisema unarudi tena kusoma, ili mradi tu Odo useme Chifu Lumuliko, sasa utakuwa wa kwangu. Walau ni ushike huo mwili wenye joto. Odo, ninakupenda kweli. Mwenyewe unalijua hilo, ndio maana unaufyeka moyo wangu.
Shuleni nitarudi kwa sababu kuna mambo bado sijaweka sawa. Nahitaji kujua kiundani zaidi tofauti ya mila na sheria.
Mila zitabaki kuwa mila na mapenzi yatabaki kuwa mapenzi, Odo. Sijawahi kuharibu mila za himaya hii, ndio maana leo nimekuja kukutongoza. Sasa Odo, nipe jibu la mwisho. Umekubali kuwa na mimi au bado unaendelea kuwa mkaidi? Nitakuwekea mazingira mazuri kuliko hata wake zangu wengine. Na ukihitaji nyumba nzuri, nitafanya kile unachotaka kukifanya. Walau uwe pembeni yangu Odo, unisaidie kuiongoza himaya hii ya Nyumbanitu. Bila wewe hakuna kitakachowezekana Odo.
Nafikiri utakuwa umenielewa. Utamwambia askari wangu kama umekubaliana na mimi. Askari, lazima mumfungue huyu mkamweke sehemu nzuri. Sawa eh?
Sawa chifu, kweli we.
Sawa sawa.
Chifu amesema tukufungue. Je, upo tayari?
Sipo tayari. Bora nibaki hapa niliwe hata na wadudu, lakini sio kwenda kulala na chifu.
Acha ubishi. Utakuja kufa na weupe wako.
Ni heri hiyo hivyo
kuliko ulio na wadudu. Bora mimi nikukule.
Endeleeni kubaki kwenye zama potofu, kwa sababu hata nyinyi hamuelewi nini kinaendelea kwenye maisha yenu. Mtabaki kuwa watumwa hivyo hivyo maisha yenu yote kama mtazijua sheria.
Bora tuendelee kubaki kuwa watumwa angali tupo katika himaya safi ya chifu.
Shangazi! Ruala.
Toka. Sipo sawa. Kama tumbo lina halipo sawa hivi. Nakuja.
Wewe kila siku kufungulia tu. Wewe ni mwenzio unavyo kazi. Kaza. Ingawa ameniacha na wewe. Naweza nikajieleza hata kidogo. Ndio tukabaki wawili kama hivi. Ikawa siri yetu wawili.
Unaongea upuuzi gani?
Chifu anapokuja mara kwa mara huwa sipendi. Naumia sana anapokuambia. Hakika chifu alikuchagua. Na anapokung'ang'ania chifu, basi mimi moyo wangu unaniuma kweli. Sitamani chifu akupate. Natamani nikutoroshe. Na mimi niende mbali tukakae mimi na wewe.
Nilijua mjinga chifu tu. Kumbe hata wewe naye ni mjinga.
Mimi sio mjinga, ila chifu ni mjinga. Ila chifu sio mjinga kwa sababu amekuchagua wewe ni mzuri sana.
Mke wangu Binti Lutabiko. Njoo hapa mara moja mke wangu. Usisahau na hicho kibuyu changu eh. Ndio raha ya kuwa na wewe. Unachagua leo. Leo unaenda hapa, kesho unaenda hapa. Lazima uwe strong. Strong. Nimeongea na Kiingereza cha zamani cha babu yangu mke wangu, kisa tu unanielimisha.
Mume wangu, na unaenda shule tu.
Shule sisi tulisoma enzi hizo, walikuwa wanakuja wakoloni kipindi wanatuteka, basi wakawa wanatufundisha mbinu. Kwa hiyo sisi ni wasomi kuliko hata hao wasomi waliosoma huko ng'ambo.
Sawa, mimi sema nini?
Hujapitisha ile salani eh?
Nisamehe mume wangu jamani. Nilikuwa sipita nayo kwanza kama itakuwa.
Haya, kaa hapo mke wangu. Kaa hapo kulia kwangu. Ehe, habari ya hapa lakini.
Ni njema kabisa. Sijui wewe.
Mimi kwa kweli ukiona mpaka nimefika hapa, kuna uhakika kwamba mimi mzima, sina shaka na afya yangu. Sijui wewe.
Kwa kweli mimi na afya yangu, lakini sio sana. Kuna jambo linani
Sio sana, sijakufurahisha usiku, manake nina wiki nzima, bado siku mbili sasa niondoke hapa kwako. Nini sijakufurahisha mke wangu?
wala sio hata wewe. Kuna jambo zito sana linanitatiza akili yangu. Hata sijui nianzie wapi.
Nini unataka niongeze siku za kuwepo hapa kwako tena? Utakuwa unawapunja wenzako wewe.
Mume wangu naye unawaza hicho tu.
Hilo ndio jambo la msingi kwa mtoto mzuri kama wewe, na unajua wewe ndio nao kupenda kuliko wake zangu wote. Ehe, labda unipe hilo jambo nisilolijua ambalo lipo kizani, maanake kiza kikitanda huwezi kukakiona kitu cha mbele.
Leo nilikuwa tu nimekaa ndani sina cha kufanya. Nikashangaa mtu amebisha hodi. Kutoka nje
Atakuwa Dachi.
Ndio. Kumbe unamfahamu vizuri.
Machale yangu yamenicheza, atakuwa ni Dachi.
Sasa kuna mzigo kaleta. Na kusema kwamba huo mzigo kaagizwa na Wandema.
Kaagizwa na Wandema?
Ndio.
Mke wangu mimi?
Ndio.
Ni mzigo gani huo? Hebu nione.
Yaani kuna hiyo madawa kaleta. Mimi sijui ni madawa ya kuua au ya viboko. Maana hata
madawa ya kuniua mimi?
Naona
Wandema anataka kunichomoa roho yangu mimi. Hebu kalete hizo dawa kwanza nizione.
Nakuletea.
Sasa kuna wakati mwingine unaweza ukakusanya watu wengi kwenye nyumba yako alafu usimjue adui ni nani. Ngoja alete hizo dawa nione. Ni dawa za kawaida au ni nini? Ngoja alete.
Ndio hizi mume wangu. Yaani hizi dawa kwa ninavyozifahamu mimi, hizi ni za kuua mtu kabisa. Kama sio kuua, ni limbwata. Yule mwanamke ni ana roho mbaya. Usilie kipenzi.
Yaani Wandema amefika wakati anataka kunichomoa roho yangu mimi.
Ndio maana nilikwambia afadhali hata muoe yule binti mapema. Ila huyu hamna, utapoteza hii.
Na kama usingekuwa wewe, basi kingefanyika chochote juu yangu mke wangu.
Wala usiwaze, nipo kwa ajili yako.
Imekuwaje zikafika mikononi mwako?
Kama nilivyokuambia, huyo kijana wa mtaalamu ndiye aliyezileta hapa. Na akasisitiza kwamba zisipite kwa mtu mwingine yoyote zaidi ya Wandema. Na ndio maana mimi nikasema lazima nikufikishie wewe kwanza.
Ndio maana nilikurudisha kwenye himaya yangu. Na sikutaka ushauri kwa mtu yeyote ninapokurudisha wewe. Ama hakika mizimu iko na mimi.
Sijali kipenzi, umepona mpaka hapa. Huna haja ya kuwaza.
Nyumbani tu. Nyumbani tu. Na uhakika sasa mizimu mnanilinda. Mmeamua kunilinda kwa sababu mmeamini mimi ndio mtemi wa himaya hii ya nyumbani tu. Asante mizimu. Asante hata kwa mke wangu. Na ndio maana nilikurudisha. Na nitahakikisha utakuwa na mimi bega kwa bega. Sasa hizi nihifadhie. Ninapotoka hapa utanipa.
Sawa.
Kazi hifadhi sehemu salama ili nikamuonyeshe Wandema mimi ni nani. Na nilijua tu. Nilijua atafanya hivi kulingana na kile kikao cha juzi kilichofanyika hapo. Alikuwa na mdomo sana. Wandema. Wandema. Wandema nitamuonyesha.
Kamwene.
Kamwene.
Karibu mume wangu.
Kitu gani kimekufanya uniletee madawa nyumbani kwangu? Ina maana unataka unipoteze mimi?
Hapana mume wangu, sikuelewi unamaanisha nini.
Utanielewa tu. Kwa nini umenitumia dawa za kuniua Wandema? Unataka wanahimaya hii wakuonaje? Manake unataka kumiliki wewe hii ardhi ya nyumbani tu?
Hapana mume wangu. Lakini mimi sikuwa na lengo baya.
Ulikuwa una lengo baya. Haya, niambie lengo lako zuri ni nini sasa? Mpaka kuniletea dawa uniangamize. Nipe sababu ya kuniletea hizo dawa nyumbani kwangu.
Mimi nilikuwa nahitaji sana kupata mtoto. Lakini baada ya kukaa miaka mingi sijapata mtoto. Na
Wandema, kumbe unajua kabisa mwenye tatizo la uzazi ni wewe. Ukanisingizia mimi chifu kama chifu. Wanahimaya wote wanaona kama mimi ni mdhaifu. Kumbe siri unayo wewe. Kwa hiyo ulichukua dawa bila kunishirikisha mimi. Ndani ya nyumba Wandema, mnatakiwa ushirikiane wewe na mume wako kila kitu kinachoendelea. Mbona mengine tunashirikiana, afu kwa nini hili unanificha? Unataka ufanye kimya kimya. Ina maana umeona mimi sitakusaidia Wandema?
Hapana, niliona nitakujazia majukumu juu ya majukumu.
Sasa nachokuambia Wandema, Ninahitaji mtoto toka kwako, kwa sababu umeamua kumtafuta kimya kimya. Nahitaji kupata mtoto kwako, na hayo majibu unayo mwenyewe na mganga wako. Nahitaji mtoto wa Ndema.
Mganga ndio kama unifanyia hivi, nataka nizalilike. Sijui nitakuwa.
Pole mdogo wangu. Najua kabisa unajitahidi, yani unajitahidi kila tunapoitwa hali ili upate kupata mtoto, unamtafutia mume wetu mtoto, lakini umekosea. Yaani kwa nia nzuri, japokuwa umefanya kwa nia nzuri, lakini ulitakiwa umshirikishe mume wetu. Kama hivi amepaniki, amejua umemtafutia sumu.
Yaani dada, huwezi kuamini. Nakosa hadi amani kabisa. Japokuwa sielewi kosa langu ni nini. Mimi naifanya kwa nia njema, siwezi kufanya kwa nia mbaya. Kwa nini muue mume wangu? Nampenda, siwezi kumuua.
Nalitambua hilo mdogo wangu, na ninajua unaumia kiasi gani, lakini basi ndio makosa yameshatokea. Lakini kosa lako ulilokosea kuto kumshirikisha yule ni mume wetu, ulitakiwa kumshirikisha. Basi ungeshindwa kumshirikisha mume wetu, hata mimi ungenishirikisha.
Dada, hapo kwenye himaya kila mtu ana majukumu yake. Kwa nini niongeze jukumu juu ya jukumu? Kwa mfano chifu wetu ana majukumu mengi mengi mno. Kwa nini na hili nimlimbikie?
Sasa kwa nini akajua?
Sababu ni yule mke wake mwingine.
Nani?
Yule mke wake aliyemtambulisha.
Lusabiko?
Huyo huyo ndo aliyesababisha haya yote. Yeye angepewa ile dawa angeniletea haya yote angekuwepo.
Kumbe dawa ilifikia kwa Lusabiko.
Mganga ndo mimi baada ya kuwa hajaniona ndo akamkabidhi yeye aje aniletee.
Pole. Kumbe ingekuwa ni siri hata singelijua. Pole. Lakini usijali. Sawa mdogo wangu. Mimi nitaongea na bwana wetu atakuelewa. Sawa? Usiwe na mawazo wala usifikirie vibaya, sawa?
Dada, nakosa amani. Asije akanipa adhabu ya kuishi mbali na yeye. Siwezi.
Hapana, huwezi kufanya hivyo. Nitaongea naye atafika mwisho, sawa?
Siwezi, nampenda sana mume wangu.
Nalijua hilo, nalijua. Sawa? Nachokuomba tu upumzike, sawa?
Haya dada.
Kamwene chifu.
Kamwene, na mbona maweweseko vipi? Kuna tatizo limetokea?
Kuna shida chifu.
Shida gani?
Mlinzi mwenzangu Lusamiko.
Mbona kama unababaika mwilini mwako au mlinzi mwenzako?
Mlinzi mwenzangu Amezimia.
amefanyeje mlinzi mwenzako? Na wewe ulikuwa wapi muda wote mpaka mateka anapotea na mwenzako anazimia?
Nilitoka kidogo nilienda kujisaidia nikakuta hiyo.
Twende eneo la tukio.